Ulisema benchi la Simba Sports wapo saba pale, benchi la ufundi linalounda kikosi cha Simba Sports. Lakini kwa Young Africans huku ukapadhoofisha. Sasa wameamua kumuongeza mwalimu mwingine kutoka KMC, alikuwa Azam kabla hajarudi nyumbani kwao na kurejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mwalimu pekee aliyesema Gamondi mbinu zake ni zile zile, hazijabadilika msimu huu. Young Africans wameamua kumsogeza.
Kwanza sisemi wanaongeza benchi. Wewe utajua utofauti wa Simba na Yanga kadiri tutakapokuwa tunazungumza. Na mimi nawafuatilia. Nani Yanga wa kuongeza benchi? Yanga wanataka kuachana na Gamondi. Sasa wanaandaa ndio wanaandaa mipango ya walimu wapya. Walimu wao wana kandarasi. Huwezi kuvunja kandarasi kama unakunywa pombe hivi. Haiwezekani. Kandarasi ni kitu cha kimipango. Maana yake Yanga wamekaa kabla ya mwalimu huyu kuondoka, nani anaweza kusaidia timu? Yule ameletwa asaidie timu. Na mimi nafahamu huyu mwalimu aliyeletwa, anarudia kusema ni mwalimu ambaye sasa sio mkubwa wa level hiyo unaosema, lakini mwalimu huyu anaweza kuwatunza wachezaji hata ambao hawatumiki wakatumika. Tunakumbuka alipokuwa Azam, alipita Azam.
Alipita Azam.
Kina Pascal Msindo kuna wakati walisahaulika. Azam yeye alienda kuwakuza, kuwatukuza. Maana yake sasa mwalimu huyu falsafa yake sio vibabu. Kwa maana hii vibabu vitakuwa hasara. Sasa sijui watapanga bajeti gani na kuachana na vibabu au kuviweka benchi is up to wao. Mimi nazungumzia huyu mwalimu mipango yake. Yanga waongezi sasa. Kwa maana mimi ninachofahamu mkataba wa mwalimu Gamondi au kumuonyesha utamletea mwalimu mwingine ambaye hakuwa katika mpango wake. Alikuja na benchi limekamilika. Ukiongeza kitu kingine maana yake hiki ni chako. Vinginevyo tunakwenda kutengeneza itilafu kwa sababu ni faida kwa Simba. Huyu mwalimu hatofanya kazi, atakaa kama boya. Ikiwa ameletwa ili afanye kazi, Gamondi anaweza asipokee kazi yake. Yanga wanajipanga kuleta mwalimu mwingine. Inaonekana na Gamondi kilichobaki tusubiri tu muda umalizike, labda kandarasi itimie bado miezi miwili, lakini ujio wa huyu mwalimu msaidizi, umeelewa vizuri, ni huo. Lakini pili, hawa jamaa watu wa ajabu sana. Yaani mmekimbia Azam, mnakwenda kusturiwa KMC. Bana, tafuteni stara hapa msubiri majibu ya TFF. Mnachukua na mwalimu. Jamani, vitu hivi vya ovyo hivi. Basi hamieni Zanzibar alau. Sababu itafika wakati hata KMC watawachukia. Mnawaacha KMC kuwa wana heni heni. Yanga hamna jicho. Na hii yote hii unayoiona imechagizwa na kuwa falsafa ya Simba imegeuka. Brother, Simba tulikuwa na mamluki, tukitaka mwalimu wanasema, tukitaka mchezaji wanasema, sasa hakuna. Haya mambo yamebaki kwao, wanavujishiana picha tu, wanakabana katika vyumba, umeelewa, zinavuja na picha nyingine na nyingine, na hata wanawaambiwa mabomba yatoeni wanayaacha. Kwa hiyo sisi hizi ndo tumefanikiwa kuweka mamluki. Kwa hiyo bwana, kwa Yanga mimi nimalize niseme, so tu namaliza kusema, yaani namaliza nukta hii kusema Yanga wanatia huruma, Yanga wanatia, hawajijui maskini wanachotaka. Na ndio maana wiki hii yote hii shekhe, mimi mke wangu ni Yanga, mimi siongopi. Mimi namuonea huruma nyumbani. Yaani unamuona kabisa kwamba huyu ameathirika. Sasa najiuliza, huyu sio mpenda mpira kwa kiwango hiko, yuko hivi. Hawa ambao tunakutana nao mitaani, unajua wanatujibu tu kwa maana ya ni binadamu, lakini I say Jafet acheni kabisa. Jafet, tengenezeni mazingira ya kuwafariji Yanga.
Seifu, Mwalini, kama ulichokizungumza ndicho kitakachotokea, kwamba yupo pale si kama sehemu ya benchi la ufundi ila ni mbadala wa Miguel Angel Gamondi. Swala ni kwamba nini wamekiona cha ziada uongozi wa Young Africans kuona Mwalini anakwenda kuwaofa kitu ndani ya klabu yao, lakini kule alipotoka Azam Football Club tuangalie na KMC, nadhani kuna chochote wanaweza wakafanikiwa kupata kutoka kwa Mwalini.
Kwanza mimi niseme yule mwalimu ni mwalimu mzuri sana. Isipokuwa Azam nao ni timu ambayo haijulikani inachotaka. Ni tatizo kubwa sana. KMC ni miongoni mwa timu ndogo. Sasa kuna tofauti. Alau Yanga kidogo kwenye mizani, na pamoja na uongo wao na mambo mengine kuna vitu wanavyo. Sasa mwalimu huyu anaweza kuwapa kitu, lakini pia Yanga malengo yao sio huyo. Wakati unaenda kufikiria kumwacha Gamondi, uleti mwalimu ambaye alau ana nafuu, anaweza kuisogeza hii timu kuelekea kwenye nchi ya ahadi, mkiwa mnatafuta maelewano na mwalimu mwingine. Faida ya kuanza kuwa na mwalimu msaidizi, mwalimu mpya, mkimpa kandarasi mnamuonyesha kidole yule mwalimu msaidizi kwamba bwana unakuja, lakini sisi maoni yetu tutachukulia hapa sisi, lakini sisi tunaona huyu anapasa kukufanyaje, kukushauri, kwa sababu huyu anaifahamu ligi, yuko 3 years hapa katika ligi.
Kwa hiyo huyu anakuwa rahisi kuzungumza naye, na mwalimu atasema mimi naye mwalimu msaidizi, lakini haina shida. Wangu msaidizi nitajadiliana naye mimi katika ambayo nayaona, na huyu tutapokea maoni. Kwa hiyo Yanga wamemtanguliza huyu mwalimu ili wakatafute mwalimu mwingine, lakini huyu hawawezi kumleta kwa maana ya kumshauri Gamondi. Si kweli, Gamondi hawezi kukubaliana na hakuna falsafa hiyo ya ualimu. Sasa sisi tulisema walimu wa Yanga wako wawili. Mimi nishukuru, kumbe Yanga adabu wanazo. Wakisikia sisi tunasema wanasikiliza. Sasa wasikilize tena. Watafute na wengine, kwa sababu sisi tunapoenda kuwashinda hapa na tunapokwenda, sisi tuna benchi kubwa. Pamoja ni benchi ambalo Afrika hatufiki, kwa sababu inasemekana kwenye timu kubwa Afrika mtu mwenye benchi dogo ni National Ahly ambaye ana mwalimu 11. Sasa sisi Simba tumesalia wanne kumfikia National. Mwamba una wawili tu. Wawili kama Black Six pale, una tofauti, wewe una wawili tu. Na ndio maana wakifeli wanafeli. Si hatufeli she. Si mpaka ukiona tumefeli tumefelishwa, iko namna muamuzi kahusika, au watu walipiga sindano wakatuzidi.
Lakini ni mechi mbili ambazo zimeiamsha Young Africans. Ni kwamba hawakuziona dalili zozote mwanzo wa ligi mpaka hapa kwenye hizi mechi 10, lakini hizi mbili ndo zimetosha kuwaamsha wao kutoka usingizini na kuanza kuwa na mchaka mchaka huu ambao unaendelea hivi sasa.
Ndo kanuni ya watu wenye uelewa mdogo. Huwa hawana mitazamo ya mbele, yani wanaona hiki wanachokiona. Kuna mwalimu wangu mmoja alinifundisha akaniambia akili inaitwa simple mind. Akili ya chini ya kufikiri yenyewe inafikiri kwa matukio. Umeelewa? Hichi unachokiona kwa Yanga ndo uwezo wao. Yaani Yanga wanaweza kutafakari baada ya kukutwa na matukio. Sasa nadhani Jafeti kidogo elimu unayo, watu makini hawaishi wakisubiri tukio. Wanafikiri kukabiliana na matukio. Sasa wao tulipoambia mnafunga goli moja moja, nyinyi hamna timu, hamna timu, walibisha. Walipokuja kudondosha, sasa kwa sababu wanakataa maongezi yetu yasiwe hai, wanasingizia nini kiwanja? Hili ni kupinga tu maongezi yetu yasiwe hai. Maana tukikubali kina Sefu watapata kiki kwenye mitandao ya kijamii. Mwanamke aliyepewa talaka hakujiandaa anashinda njaa mtaani, ila akikuona unatoka mbali anavyojitanua ili umuone alau anashiba, lakini anaumia. Mwanamke mwenye maarifa atakwambia, bwana mwenzangu, mimi hali inaonikuta ni mbaya. Yanga wanajikweza tu saizi. Kilichobaki wakili kwamba sisi tulisema timu yao mbovu imeharibu, kuendelea kuwa kiwanja ni kuweweseka. Na tuwaombe TFF, kwa sababu tukianza kusema watambua TFF Simba wawape nafasi tuwacheze ili tuwahukumie pale pale, kwa sababu hakuna jini yoyote katika ulimwengu huu Mungu amemuumba au shetani akauchukua mpira kuutoa sehemu moja kupeleka hakuna. Basi kama yupo upige shuti kwanza uende ndio huo mpira uongezee kwenda wapi? Kwa sababu mpira umewekwa katikati ya uwanja ukatoka wenyewe, sisi tutastuka. Kumbe hata huo uchawi haukusaidii, lazima uwe na watu ambao watapushi huo uchawi ukafanye kazi. Hawana watu wao.
Eneo la wazungumzaji wanaozungumza kwa niaba ya klabu, unahisi wanapungukiwa nini na wanakosa nini pale wanapokuwa mbele ya vyombo vya habari? Afisa habari, mtu ambaye ana dhamana ya kusikilizwa na anasikilizwa na wengi ambao ni wanachama na mashabiki wa Young Africans, kuambia kwamba uwanja wa Azam ulimnyima Prince Mpumelelo Dube magoli kwa sababu ya mara taa kufifia, mara vile mara hivi. Unadhani kunaiweka katika nafasi gani ya weledi eneo lao hili?
Kwanza mimi nikwambie, siku zote unapofanya jambo lolote lile, pima wenzio walichofanya, alafu njoo na kitu tofauti. Huyu Ally Kamwe alivamia vamia tu. Umeelewa? Sasa sijajua, kwa sababu nikisema njaa sio kweli. Si alikuwa anapata viriziki kutoka Azam. Ingekuwa katokea kijiweni kama mimi ningesema njaa. Alivamia vamia. Alipovamia akalikuta soka linazungumziwa katika taarabu. Yaani Manara amewaondoa watu katika msingi wanabishana. Yeye naye akatoka kwenye msingi wa mpira akaenda katika msingi wa ubishani. Kanuni ya akili ni kama sponge. Unapo adapt vitu unafonza, Alafu ukishakujaa kile kilichofonzwa ukikamua kitatoka iko. Kwa hiyo Ally hawezi kuwa mzungumzaji kwa sababu aliunajisi mpira. Yaani alitoka anazungumzia mpira Azam akamheshimu, alipokuja Yanga akawa hajitambui nini anafanya. Ally kama atamaliza kuzungumzia mpira, mimi nadhani aungane na Adija Omar Kopa katika ana taarabu Ali nzuri. Ali si mtu wa pwani. Alichukua maneno yake yawekee kinanda. Weka
Ali mtu wa Kilimanjaro kaka.
usinasikia na Tanga, sikalelewa Tanga huko sijui Kilimanjaro. Mimi najua babake kakaa sana Tanga bwana.
Kilimanjaro
Kilimanjaro unasema asili.
sio mbali, Kilimanjaro na Tanga, asili yake Kilimanjaro, Mpare.
Mpare. Sasa Wapare si watu wa Tanga.
Wewe mpaka Bwiko ile Bwiko yenyewe ile iko Tanga, ukija Isame Tanga, kama ni Mpare ni mtu wa Tanga, basi acha niendelee kusema Tanga. Sasa Ali, wewe kaa peke yako kama unayo ile kompyuta, chukua maneno ya Ali yaweke taarab vizuri, unasikiliza na hayana tabu. Kwanza hajawahi kuzungumza mpira. Na nilikwambia kuna siku Ali akipata matokeo huwezi kumhoji. Ali kakaa kwenye kipindi akasema hii timu hii mpaka tuwe nusu ndo tufungwe. Mwenyezi Mungu huyu huyu na mabumunda wake. Mechi ya pili bua kwa kamili wakafungwa. Sasa hii hajasema tena, lakini yeye anatafuta nafasi aseme kwa sababu Baka hayupo utakuwa mzungumzaji wa mpira. Wewe mwimba taarabu wa mtaani, njoo kijiweni tujadiliane.
Tumeona mara kadhaa Ahmed Ally timu inapokuwa haijaenenda katika mwenendo mzuri, yupo radhi kuzungumza kwamba bana, timu haikuwa vizuri, hatukuwa sawa, timu bado inajitafuta, timu bado inajijenga. Lakini kwao ni watu ambao wanataka kusikia mazuri tu, kiasi kwamba hawaoni wapi ambapo panavuja, na kusema kwao kutaisaidia timu kujijenga kurudi kwenye ubora ambao wengi wanazungumza kuwa hivi sasa umefifia.
Kwanza kuna tofauti kubwa hapa, itazame Jafet wakati naenda kujibu swali lako. Ally Kamwe wakati wa mchakato wa kuja pale Yanga ilikuwa sawa na mimi tu nina hela yangu mfukoni naenda kununua simu Kariakoo. Haikutimia hata miezi mitatu. Lakini ukumbuke na kukumbusha, ukumbuke Ahmed mpaka anaenda kuwa mzungumzaji alikuwa akitoka shule na begi lake anakuja Msimbazi kujifunza. Haukuwa mchakato wa jana wala juzi. Kwanza ni kijana wetu kweli, anaipenda Simba kweli, anaweza kuzungumzia kweli, ameshiba madini. Yaani amekaa na watu. Ali kakaa na nani? Yanga. Wewe Yanga, Ali Yanga wanakushuku Simba. Umekaa na nani? Maana yake hali ya kutunzwa katika kuzungumza mipira. Ahmed mwache brother. Ndio maana pia angalia alivyo na maarifa. Akajua muda huu naweza nisihendo moja kwa moja haya matatizo kwa sababu yako kila wakati na sijapata huo ubingwa mpaka leo. Akajiwekea mlango peke yake, akasema mimi nitapita mlango huu, acha niwe nachekesha. Ni sifa sahihi kabisa. Nishangaa TFF kwa sababu si anafanya mtu wa Simba. Hii nitaendelea kuwaweka watu wangu kuwa karibu. Maana yake kuna siku watakuwa wamenuna wakanisikiliza. Kuna clip moja niliwahi kuiona, itafute, nadhani ameitupia muda mrefu sana. Watu wa Yanga walitengeneza clip wakasema hivi, haya maneno ndo watu wa Simba wanamsikia Ahmed akisema. Pepe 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 pepe. Ndio. Nikaikuta asubuhi Ahmed ameitupia yeye. Thubutu kumwekea wao miongoni mwa watu wao. Anaweza kutaka hata kupigana. Ahmed unazungumza ulimwengu mwingine. Mtu ambaye anajua kuhendo wakati ametunzwa katika mpira, ametengenezwa katika mpira. Wenzetu mchakato wiki brother, unapewa nafasi. Ali alifanyiwa wapi tafiti kuonekana anaweza kuzungumzia. Kwa alichobaki akija kwa sababu ana sauti nzuri. Ali ana sauti nzuri ba. Mimi nimewahi kuiwekea mnanii ala. Ali sio mchezo bana. Hata Isamatona hamwezi. Umeelewa? Ali ana sauti nzuri na anapanga vitu vizuri. Ali mimi ni mshauri mdogo wangu, namwacha mbali. Inawezekana pia hata mtoto wangu yule. Mimi mkubwa shana.
Sawa.
Kwa hiyo ikiwezekana, ndio maana namshauri kama kijana wangu, ikiwezekana akiona mambo mwaka huu yanakuwa magumu asisubiri adhalilike.
Kwenye utoto hapo tuachane.
Watu wenye maarifa huwa wanaacha athari. Umeelewa? Kwa sababu sisi tunafikiri kuchukua hata mara 8 mfululizo na tunaweza, kwa sababu mfuko wa bosi umetoboka. Sasa asisubiri amkute. Akiona mwaka huu tukakosa.
Aende wapi? Aende wapi?
Nani si upo Hadija? Hadija ana bendi.
Akamsaidia kuimba
Hadija ana bendi. Si
Yaani aache kazi yake aende akaimbe.
Hadija ana bendi brother, ana bendi ndo anapigia yule dada anajiita Jikela Chui. Hadija ana bendi inaitwa Ogopa Kopa. Hii kama ulikuwa hujui chukua upeleke.
Kutoka kwenye football mpaka kwenda kwenye taarabu.
Kaenda tu sekta sio yake. Hadija ana bendi, na hii ndo tatizo la Waafrika. Wanapenda kuvamia vitu sio vyao. Watu weupe hawafanyi. Hadija ana bendi brother. Na Ali ni mwimbaji mzuri. Wallahi akinifuata mimi ninachosema, Ali anatoka na atakuja kunipa mkono mimi. Huku anapoteza muda.
Kwa uchache tukiwa tunamalizia mara baada ya hii break ambayo ipo hivi sasa, kituo kitakachofuata sasa ni klabu bingwa, achilia mbali mchezo mmoja wa Pamba ambao tumeuzungumzia hapa. Lakini swali langu kwako ni kwamba kambi imekuwa mapema sana. Unadhani kwa nini wachezaji mapema sana, siku 10 na kuelekea mchezo wa Simba Sports, lakini ukizihesabu kutoka leo ni kama siku 15 kufikia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Nini cha mno watu wameingia kambini mapema sana?
Kwanza tunataka kukusanya pointi nyingi kwa haraka. Kwa sababu tumetazama nadhani mizania Si kwetu kuna timu inaitwa Constantino kwetu. Ipo.
Inaongoza ligi. Umenielewa?
Unakusudia lipi kaka?
Yani nakusudia sisi tunawafuatilia watu ambao tunakabiliana nao, kama wanayo nguvu ya kujambisha katika ligi zao wakaenda juu, maana yake tusiwahukumu wao wako shirikisho kwa msimu wa mwaka jana. Yanga ndio maarifa yao, yani wanakupima mwaka jana na mwaka huu. Sisi hatupimi hivyo. Sisi tunapima wale ambao tunaona hawa tunakabiliana nao wako juu. Sasa tupange vijana wawe na energy ya kutosha, kwa sababu sisi hatutumii sindano. Umeelewa? Hatutumii sindano. Tuwatengeneze vijana kuwa na energy ya kutosha, tusiwaache wakavute mishisha kama wanavyofanya wenzetu. Umeelewa bwana? Ili tukifikia kukabiliana na hawa watu tuwe tumekusanya pointi nyingi, maana yake tunataka tumkande Bravo. Nadhani tukitoka na Bravo, sijaangalia vizuri ratiba, sijaikariri. Huyo anayefuata, yani tukusanye pointi 9 kwanza kabla hatujafanya kitu kingine chochote. Kwa lengo tukiwa wa juu katika kundi, tutakwenda kumnajisi mtu wa nafasi ya pili kwenye kundi, kwa sababu tunayo shida ya makombe matatu. Jafet, nazungumza kila wakati. Federation ya CAF, Federation ya TFF na kombe la FIFA ligi kuu. Watu waelewe ili kombe ni la FIFA. Tuna shida ya vikombe vyote, na kwa sababu tunalo jeshi la kutoa vikombe vitatu, tuseme ni lazima tubebe vikombe hivyo.
Vitatu.
Sasa ndio maana unaona tumetoa kambi ya mapema. Ndio hichi ninachokueleza Jafet, ndio utofauti wetu na Yanga, wanielewe watu katika kuenenda mambo, katika weledi wa mambo, ndio utofauti wetu. Kwa mfano mimi juzi nimesikiliza interview moja ya mtu mmoja maskini ya Mungu jamani, anatia huruma, simtaji hata jina. Eti anamuuliza mtu wa Simba, wewe una chief executive officer, una CEO. Ujinga jambo baya nyinyi. Yaani unamuuliza mtu mwenye kampuni una CEO. So yeye akuulize wewe umempata wapi CEO wakati makampuni una. Sasa umenielewa Jafet? Hawa ndio wenzetu walivyo. Yaani leo ungegeuza tulivyo Simba ndo wako wao, wewe si tungekalia wao. Hivi yani usigeuze hizi pointi. Maendeleo ya Simba kwenda mbali kwa Simba. Hivi Simba ana kesi FIFA?
Hapana, hapana.
Hapana. Unazijua za Yanga ngapi? Huo ndo weledi huo. Wewe kama ulikuwa katibu mkuu Yanga na ukawa na makesi yale, maana hakuna klabu na kutaka utakwenda kuharibu vilabu. Kocha kumalizia, si kambi ya mapema, tunajitofautisha na hawa. Sisi Tanzania tumejitofautisha sana na Yanga. Ila Tanzania tunatoa elimu kwa vilabu vyote vingine na vinafahamu. Hawa tu jamaa ndo wameweka upinzani, wakaandaa vitimtimu na watu waonekane na sina wao tunafanana, wakautaka ukubwa wa kulazimisha. Si hatuko huko. Sisi tumeweka kambi ya mapema, tunahitaji kuleta federation ya CAF, ndio lengo letu.
Nukta yako unaiwekea wapi kabla sijafunga kipindi?
Mimi nukta yangu ni washauri waliokwenda hawa sasa ndo natoa ushauri. Nukta yangu iko kwenye ushauri. Ni washauri waliokwenda kufagia uwanja. Ni washauri.
Umerudi mwanzo, eh?
Ni washauri sasa katika nukta ya kumalizia. Ikiwa imeshindikana kabisa, mimi niko tayari kuwa mshauri wa Yanga pamoja kuwa niko Simba.
Kaka utawashauri kheri kama hapa tu unazungumza hivi, uko kwenye ushauri utashauri nini?
Na tumezoea Waafrika ukweli tunaufanya kuwa uonevu. Mimi siwaonei Yanga, mimi nawapa sifa yao. Umeelewa? Mimi katika lugha ya Kiarabu kuna neno linaitwa hekima. Sasa ili neno hekima, acha sasa nikutafsirie uone kwa nini nawafanyia Yanga. Ukisikia hekima, Kiswahili chake ni kila kitu kiwe mahala pake. Yaani kila jambo linapasa kuwa.
Mahala pake.
Akikukosea baba yako, hekima yake. Huwezi kumwambia baba umenikosea. Unaita wazee wakamwambie bwana mzee amenikosea.
Amekosea.
Tuelewane Jafeti. Sasa zungumzeni na mzee, amekukoseaje unasema lile kosa. Ila msiseme kama ndo hekima yake.
Nimewambia.
Sasa turudi Jafeti, wewe rafiki yangu umekosea, nikutafutie mtu.
Hauna nisema hapo hapo.
Hata mimi kuwasema Yanga walivyo. Mimi Yanga nimewapa cheo.
Kwa hiyo unawamudu.
Ni hekima hiyo, nimewapa cheo chao.
Kwamba unawamudu.
Kwa hiyo mimi niwashauri kama wamefeli, kwa sababu kile wanachokifanya ni ujinga mwingine na unajadilika. Kwenda mkafagia na mabenibati, mkaja mkamwaga mwaga maji, ni ushamba bado mnaonyesha. Alau nyinyi mnajiona mko sawa kwa sababu mna utetezi. Sawa? Lakini bado hamjaamka kutoka usingizini. Sasa mimi maoni yangu, kama wananisikia, naweza mimi kuwashauri. Kwa sababu mimi nafikiri tunakoelekea, mimi nina maarifa mengi kuwazidi 95% ya Yanga. Nafikiri hivyo. Kwa sababu hili linalofanywa wana management haijasema. Au kina engineer wanaoitwa watu wana weledi, huu ujinga huu. Mwambie msemaji unatudhalilisha. Mimi niko na cheo kule katika vilabu. Umeelewa vizuri?
Mimi naonekanaje kuongoza klabu ambayo haijielewi, inaruka mageti, mara mmemwaga maji, mara mmefanya hivi, mnakutwa na mashindano. Alafu wewe engineer, mbona nawe kauzu? Kama kweli wewe unayo maarifa, sio miongoni mwao, ungengatuka na wewe kama hao, mnafanana tu. Hata mimi naweza kuwashauri Yanga, mimi kama wananisikia wanistue, haina shida.
Buguruni kwa Kapelo, leo tumepata wasaa kuzungumza na Seif. Nukta yangu tunaiweka hapa na kukumbusha tu mwanafamilia yeyote ambaye atakuwa anahitaji mawasiliano awasiliane nasi kwa namba ambazo zipo kwenye bana ya Wisport hapo. Kwa kule WAP 99.6 pia bampa yetu ipo na mawasiliano, unaweza ukatucheki hapo kwa lolote, tunaweza tukakufahamisha na inaweza ikawa ni rahisi zaidi kuwasiliana na yule unayemtaka. Wisport kutokea hapa tuna tena la ziada. Nipo na Augusto Tabibu nyuma ya kamera akihakikisha unaipata kwa uangavu zaidi. Jafet wa mipango langu jina, huku Seifu ndo mzungumzaji wa siku ya hii leo. Niseme asalamu alaikum na nikutakia wakati mwema.